Yes, na nataka kuchukua huu muda kumkaribisha sana kwa hii kipindi kinajulikana kama Uchambuzi wa Taarifa za Ulimwengu. Na huu muda naona tuko na wageni wetu, hata hao nichukue muda wa kuwakaribisha na mujisikie mkiwa nyumbani hapa kwa stesheni yako Kifagio Media. Na kulingana na wale wageni niko na wao, watamsalimia na utaweza kuwasikiza wakati watakuwa wakichambua taarifa za ulimwengu. Unajua sasa saa hii tunaelekea wakati wa uchaguzi. Kwa hivi kuna umuhimu wa kuongea mawili matatu yenye inahusikana na ile raundi hii mzigo uko mbele yetu. Mnajua ukweli tunaelekea ukua na wakati wa uchaguzi. Na vile tunaelekea ukua na uchaguzi, kila mtu ni haki yake kuenda kuchaguana. Lakini kuna mambo mengi kadha wa kadha huwa inajitokeza wakati ule wa uchaguzi. Kwa hivi hiyo ndio kitu tunataka kuchambua siku ya leo. Tuanzie kukaa tukiwa prepared. Sababu ya nini? Mambo ikitokea tunajua itatokea na tunajua kuna ingine tutaweza kusuluhisha ama kuna ingine tutaweza kuzuia. Sasa yenye tutaweza kuzuia ni wakati wa kuzungumuza, ndio tujiandae na kuizuia. Tuko pamoja? Wacha nianzie kwanza na kukaribisha ripota wangu wa karibu, tuko na yeye hapa. Nimkaribishe ndio aweze kujitaja jina, sababu tunaambiangwa gari ambaye haina namba ni ya mwizi. Natumai si mwizi, ndio maana atajitaja namba zake. Karibu sana Dorcas.
Asante sana kwa majina, naitwa Njuri Dorcas na karibu sana katika taarifa yetu ya leo, Ijumaa ya leo, na nawakaribisha wageni wetu wa siku ya leo. Karibuni sana, na tutawapa dakika 2 ama 3 ya kujitambulisha.
Wageni wetu tunaona tuko na wao pale, tuko na ndugu, na ni vyema pia akijitambulisha jina yake ndio tuweze kumtambua ya vile tutaweza kujizuia na mambo zingine zenye zitatokelezea, na vile tutaweza pia kuzoea ile mambo itakuwa ikitokelezea, sababu kuna kuzoea juu ni haki yetu kuenda kuvote, na kama ni haki yetu kuna ile mambo huwa inatokea, na ndio maana tuko na wale watu huwa tunachagua wenye wako na uzoefu wa kujua hii na hii itafanyika. Kwa hivi watu wetu tutawaprepare namna gani ama tutawadefend namna gani ndio wasije wakajipata wakiathiriwa na ile kitendo ya kufanya uchaguzi. Juu hatufanyi uchaguzi ndio aidha mmoja wetu ajeruhiwe, hatufanyi uchaguzi ndio aidha mmoja wetu akuwe wa kupoteza maisha. Tunafanya uchaguzi ndio tuweze kujimiliki na uhuru wetu na tuweze kutoa mielekeo ya vile tutakuwa tukijisaidia. Kwa hivi ndio maana huwa tunachagua viongozi ndio watuongoze vyema na venye inastahili kulingana vile sisi nasi tunawaambia tungetaka ikiwezekana mtufanyie hivi. Juu hatuwezi tukafanya sisi wote, lazima tukue na kiongozi. Na ndio maana siku ya leo ameweza kututembelea hapa ndiye aweze kutufundisha mengi yenye wakati wa uchaguzi umefika huwa inajitokeza. Na nafikiri sababu tuko na yeye siku ya leo, na yeye ataweza kusalimia mtazamaji wetu, ndio at least mkuwe prepared na ile mambo huwa inatokea wakati wa uchaguzi, na atatufafanulia zaidi. Karibu sana ndugu.
Asante sana Bwana Kifagio. Kwa majina ni Stanley Mbugua kutoka hapa Uthiru. Mimi ni nasimamia group mingi sana katika hii Uthiru. Na tutaongea mingi zaidi. Asante sana.
Nafikiri kwa vile umesikia mtazamaji wetu amesimamia youth wengi sana, na bado ni yeye tulichagua sasa akiwa wa UDA aweze kutusimamia kwa ile uchaguzi utakuwa, atakuwa youth leader wetu. Kwa hivi in case tukishafanya uchaguzi, hata ndio uende ukaone kiongozi wako, kumbuka yeye ni wa karibu sana, sababu wakati mwingine utajikutanga ukisema kiongozi wetu wa youth yuko karibu na sisi hapa na tunataka kuenda kuona for example kama MCA. Hautakimbia tu kwa MCA sababu tunasemanga weka respect, si ndio? Na sababu tuko na kiongozi wetu hapa, atakuwa unamtembelea, Anakushika mkono na mnaenda kwa MCA, unamuona na unaweza kujieleza shida zako ama ni nini haswa ungetaka kitatuliwe kenye umeshindwa kutatua wewe mwenyewe, si ndio? Kwa hivyo hii nafasi tutapatia Mr. Na umetuambia unaitwa nani?
Naitwa Stanley Mbugua,
Anaitwa Stanley Mbugua. Unajua masikio?
Youth Representative.
Yes, youth. Ni yeye amesimamia sana youth.
Representative.
Na sasa unasikia tukamuongezea kiti ingine. Kwa hivyo nafikiri mambo pia ya mambo ya kisiasa, mambo pia ya serikali, mambo pia ndio afike yani kuchaguliwa kutusimamia, lazima akuwa amesoma katiba ka serikali na serikali yenye tunaelekea tena kuunda iko namna gani, si ndio? Na kwa haraka haraka bila kupoteza wakati tutamwanza na maswali yenye ni iko juu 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 juu. Lakini kabla tumwanze na maswali, si ni vyema pia asalimie mtazamaji juu wakati amesema majina zake sikusikia kama amesalimia wakaaji wa Uthiru na Wakenya kijumla. Kwaja tukupatie nafasi.
Haya, nataka kusalimia wakazi wote wa Uthiru, ndio nyumbani, nimezaliwa hapo Uthiru. Twende, mimi constituency yangu ni Kabete, Kiambu County. So far so good. Kwa hiyo miaka imepita nimekuwa kwa ground sana sana. Tumesaidia watu wengi sana hii Uthiru wenye wajajua kuregister groups, tumewasaidia sana kuregister groups za youth. Tumefanya community work pale community health promoters tumefanya nao. Tumefanya na vikundi mingi sana mpaka za first aid zinasaidia vijana kuempower watu. Advocacy tumefanya na Youth Alive Kenya. Ni hayo tu, tukiendelea tutaongea mengi.
Kwa hivi jisikie ukiwa pamoja na sisi, ujisikie ukiwa free, ujisikie ukiwa mtu ambaye ako pahali kuna stahili, ukiendelea kusikiza hii kipindi ya uchambuzi wa taarifa za ulimwengu. Sasa taarifa ni za kisiasa siko, si ndio? Kaa chini, futa kiti, na kama ni kasoda sema na uongezwe, na kama ni chai hai, leta meza karibu, twende kazi. Kwaja tupatie Dorcas kwanza na hiyo nafasi aweze kumuuliza mawili matatu. Yes.
Bwana Stanley, karibu sana tena.
Asante sana.
Na swali langu la kwanza kwako ni unaweza tuelezea tu kwa kiufupi mazingira ya kisiasa katika nchi yetu kwa muda huu?
Kwa muda huu ndio sasa tunaingia katika ile muda sasa ya wanasiasa wanataka kujiprove kwa society, kama wanaweza wanataka kiti tena kuweza kujitetea ama wananchi watampeleka nyumbani. Hapa ndio sasa ukikosea kidogo na ukikosa kidogo kukuja ground, mambo yako imeisha.
Naam. Na kwa sasa hivi umesema kwamba wewe uko katika chama cha UDA ambacho tunaona kukiwa na muyumboyumbo wa chama kwa sababu kuna viongozi kadhaa ambao wanajitoa katika chama cha UDA wakielekea katika chama cha upinzani. Unaweza sema vipi kuhusu hilo swala?
Hilo swala katika kisiasa bado hata wao wanatoroka, bado hawajaresign kwa chama, kwa hivyo wao ni member wa chama.
Mhm.
Kama wanaenda wanafaa, mwenye anatoka kwa chama anafaa resign pale headquarter yetu resign, ndio sasa after ame resign kiti yake yenye ilichaguliwa na chama yetu inakuwa anaweza kuitetea tena na chama chenye ametoka. Kwa hiyo so far kunafaa kuwa na by election. Kwa hivyo wote wako opposition, wote wako UDA. Kwa sababu wote hawaja resign, wanafaa wa resign kwanza viti zao za kule kwenye wamesimamia zote wakuwa wameondokea pale nyumbani, uitishe by election tena na chama kenye wameenda.
Mhm. Mhm. Lakini wanapohama kutoka kwa chama chenu ambacho ni cha UDA ni kwa sababu UDA imekuwa imepewa karibu miaka 4 sasa, inaenda kumaliza miaka 4 katika kazi yake nchini. Lakini kulingana na wananchi kwa sasa hakuna kazi ambayo tunaweza sema kazi ambayo UDA imefanya kwa ukubwa. Kazi yako umesema ni kazi gani unaweza simama useme chama cha UDA juu miaka iliyopita walipokuja kuomba kura walikuja wakaitisha wakasema wako na sera mingi na wakaziuza, lakini sera ambazo waliuza hawakuweza kuja kutimiza.
Kumekuwa na challenges mingi sana. Najua tulikuwa na hii maneno ya finance bill ambayo ilifanya karibu nchi yetu ichomeke, lakini hiyo sasa tuna blame wale wakubwa wetu ndio walikosea, hawakusikiza watu.
Wenye wananchi walikuwa wanataka wao ndio, hiyo makosa ni yao wenye walikuwa wale wabunge. Hao ndio tuna blame, they are the lawmakers. Hata mmoja, hata huu wetu, hata yeye alikosea kukosa kusikiza wanakabete. So makosa ilikuwa yao kubwa sana, na wakakosea sana vijana wengi. Pole kwa wazazi wenye watoto wao walikufa. Lakini so far so good, nimeona vijana wengi wanafanya kazi kwa affordable housing. This year nimeona kuna program mingi za kufanya vijana wapate certificate zao wenye wananga za cheti za skills. The course inaenda around 3 months. Hata huko Kabete I think imeanza hii wiki.
Kwa mgeni wetu pia ambaye alipo katika mkono wangu wa kulia, unaweza tuambia kwa kiufupi tu pia jinsi ambavyo unavyofikiria kuhusu swala la mazingira ya kisiasa katika nchi yetu leo?
Kwa kweli mazingira ya siasa kwa saizi imekuwa tatanishi kidogo, lakini jinsi tunavyoendelea natumai kuwa kila kitu itakuwa sawa, kwa sababu kila chama saizi inajaribu kujitetea kwa ground. Haswa ule ambaye alikuwa mwana deputy, saizi unaona amekita kambi kabisa, anajijengea misingi huko nje. Lakini kama UDA saizi tunaomba tu zile sera ambazo waliuza tuzishikilie na ziinuliwe. Tunatumaini kuwa mbele tukiendelea kuweka kila kitu sawa, kura tukikuja kupiga itaenda sawa.
Okay. Tukikuja hapo hapo Mr. Nijenga Stanley Mbugua, tuko pande yako sana kama youth, na tuliona hiyo wakati mwingine serikali yenye muliunda UDA ilikuwa mzuri sana, na ukweli kama vile Dorcas ametuuliza ilikuwa ya kuvutia na ilikuwa imetuambilia mambo mingi mazuri mazuri, si ndio?
Stanley Boy.
Lakini wakati serikali iliendelea ikaendelea ikaendelea, tuliona Gen Z wakiwa wamefika pahali ama youth wakiwa wamefika pahali mpaka wakaenda kuuliza maswali, ile kazi ulituambilia iko wapi? Ile matamanio wewe ulituambia tutamani tutayafikia, hatujaifikia, umefikiza wapi? Lakini wakati tuliamua sasa ni kwenda kuuliza maswali, mkubwa wetu akasimama akasema, hawa vijana wanakuja mbio, ya muhimu ni wapigwe risasi moja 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 watulie. Tungetaka tu kukuuliza sababu hiyo kitendo uliona ilitokelezea, na hii serikali ndio bado imekuja kutuambia itatufanyia mambo mazuri. Ni kivipi mmejipanga sasa ile itaweza kuwa inapea kila mwananchi na sana sana youth kazi, ndio tusije tukafikia tena kufikiria kwenda kuuliza swali kama vile tulikuwa tumefikia kwenda kuuliza?
Kwa hiyo swali yako ni mzuri. For now, kama umekuwa ukitazama, our president amekuwa kuna hii program ametoa inaitwa Nyota.
Aha.
Hiyo program inasaidia sana vijana wajiempower. Si lazima ukae kwa nyumba. Ukipata hiyo 25,000 yako, nunua troli ya mayai, tokelezea pale kwa barabara. Pata kitu yako kidogo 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 kidogo. Imeshika watu wengi sana. So far so good. Naona amepea vijana kama jana ilikuwa Meru. Walipea watu wengi sana around 6000, walipata 22,000. Yeah, 20 25,000 wanawekewa 3000 ka savings. Sasa hiyo ndio sasa kitu wanajaribu kufanya ni kuempower watu waache kukaa kwa nyumba yani. Watu waache kukaa idle. Na watu waitikie kufanya kazi. Si kusema ati hakuna kazi na uko kwa nyumba tu unangoja kazi ijilete. Watu wajitume.
Bwana Stanley, umesema kuhusu Nyota Fund ambao ni ililetwa na kiongozi wenu ambaye ni Rais William Ruto. Tulikuwa tukianza, ukumbuke hapo awali tulianza na wheelbarrows ambazo aliweza kupeana hapa na pale, ambazo kwa kufikia sasa hatujaona kazi ya wheelbarrow hizo, si ndio? Na sasa tena umetupeleka kwa Nyota Fund. Mna uhakika gani ati hiyo pesa ya Nyota Fund itaweza kusaidia wa vijana?
Unasema story ya wheelbarrow. Wheelbarrow inafanya kazi kule kwa affordable housing. Huko ndio inatumika vizuri.
Eh.
Huko ndio inafanya kazi. Ukienda huko unakuta kama Kama unatembeanga tukiwa hapa, hii mapping yetu hapa Gitaru ndio kuna affordable housing around 5000 units.
Aha. Mhm.
Vijana wameandikwa huko na hiyo wheelbarrow ni wengi sana.
Uko na uhakika ati wanatumia wheelbarrow kubebea hizo bidhaa za kujenga, za ujenzi?
Lazima utumie wheelbarrow kwa ujenzi.
Hapo kidogo naona unatupoteza kwa sababu sidhani wheelbarrow inaweza kuwa inafanya kazi kubwa kwa ujenzi wa saa hizi, kwa sababu tuko na teknolojia ambayo.
Unajua wheelbarrow acha nikufafanulie. Ilikuwa kaa slogan ni aje, wheelbarrow ni aje, ni kitu yani anataka kukuinua, kitu unainua wheelbarrow unafanyanga aje ndio ikufanyia kazi. Unainua, unajituma, unaenda kutupa hata kama ni unamwaga mahali, yani kitu unaweza fanyia kazi, ujiempower wewe mwenyewe, utoke chini uanze kwenda mbali. Unaanzia pale chini, kama nyumba inaanzanga foundation. After miaka kadhaa kwa sixth floor umeendelea.
Lakini hata ukisema unawapea wheelbarrow ama unawapea pesa ya Nyota Fund, kuna wanarika wengi huko nje na wako na masomo yao, wako na cheti zao, lakini kile ambacho hawana ni opportunities.
Sasa hizo sasa ndio ni
Ukimpea huu mtu pesa na yeye ako na cheti already, ama upee tuseme wanarika kama 100 ambao unawapea wote unawaambia kwanza, umetumia mfano mwema ambapo umesema watu waende wanunue troli za mayai. Hao watu 100 watanunua troli za mayai na wakuja kwa biashara ya troli ya mayai na wafanikiwe.
Kuna wenye wanaweza fanikiwa. Either way, kuna watu wanakuanga na nyota ya biashara. Kama ushaifanya biashara, kuna watu wananga nyota ya biashara. So ni hapo hata ukipatiwa pesa before uifanyie hata nini, wewe fanya assessment yako vizuri, wenye kitu unaweza fanya, yani yenye itafanya ukileta hii shilingi 1 kesho niletee shilingi 2, kama ile parable inakuwa kwa Bible. Wewe uweze kujipanga wewe mwenyewe, sikukaa tu hivyo ndee.
Kwa hivyo mnatuambia tuweze kutupilia mbali masomo kwa sababu ukisema watu waende kwa biashara ni kumaanisha huyo mtu haezi enda kwa kazi zingine ambayo maybe alikuwa akisomea kwa miaka tuseme karibu university tunasoma miaka 4 na alisoma miaka 4, alafu unakuja kumpea pesa kumwambia aanze biashara tena ya troli, ile cheti yake itamsaidia vipi?
Hiyo cheti yake asikufe moyo, just keep trying. Apply kazi. Hujui siku yako utafika, utaangukia siku gani kazi. Na ndio niona serikali sasa imefungua opportunities, inataka kufungua opportunities. Hata kama wanapea watu Nyota Fund vijana, still wana empower watu waende wachukue certificate zao za skills. Ikuwe kaa ndio mwanzo wako.
Hapa Kenya kwetu, na si Kenya tu, tuseme ni duniani, tumeona tukiwa kipaumbele sana kusoma ndio tuelewe vile mambo inakuanga, si ndio? Na countries zingine tumekuwa tukiona wanasoma kidogo kidogo, wale wasomi wa pale wanafungua kiganda ambaye ni ya kutengeneza gari, ingine ni ya kutengeneza ndege, ingine ni ya kutengeneza meli, na ni pale kwao. Na hapa Kenya tumekuwa sana tukisoma mpaka tunaenda nchi za nje kusoma na tunarudi. Ningetaka tu utuelezee kidogo, sababu wasomi tuko na tunaendelea kusoma. Mnatupanga namna gani wakati tutamaliza kusoma mtuhakikishie tutakuwa tunapata kazi ile ambaye si ile ya kustruggle kwenda kuitafuta? Ni ukimaliza masomo yao, kama unasomea mechanic, kuna kiganda Kenya kinatengenezanga magari.
I think hiyo swali yako ni mzuri, Mwana Mwaniki. Think for now, since the former government, uliona system ya education imechange. Sasa si ati unasoma ati upite venye tulikuwa una cram pale ABCD ndio wewe upite exam. Wewe ukajipange na huko mbele. Sasa kama system ya nimeona imechange. Nimeona kila mtu anachukua pathway yake akiwa mtoto. Kama kazi yako ni music, unafanya art. Kazi yako kama utakuwa na kaya nini, passion yako ni engineering, kuna STEM unachukua, kuna pathway. Yaani nimeona sasa hizi hiyo in future watoto wetu watakuwa mbele sana.
Watakuwa
Watakuwa mbele juu pathway yake, career yake alijua akiwa grade 4. Na unaanza kuchagulia nini step pathway yenye unataka kuchagua. Naenda unakuja grade 6. Bado kuna chance ya kuchange. Kama career yako ni sport, unatumwa shule yenye ina deal na sport. Kama ni science, kama unataka kuwa daktari, kuna hiyo pathway.
Kuna pathway inakupeleka hiyo kutoka ukiwa pale mdogo, si ati umemaliza ati form 4 unaingia pale university unaanza kuchagua sasa course gani unaweza fanya juu ulipata A. Inakusaidia na nini? Kama ulipata A na passion yako iko daktari, ndio maana unapata huyo daktari anaenda tu pale bado anaenda na cram exam, ndio na unapata wanaua watu. Unapata wewe anaenda anadunga watu sindano, ndio alikuwa pale anaenda kucram. Haiko ndani yake, hana ile humanity yako pale juu ya pesa.
Hapo ni mzuri, lakini ukiangalia vile tuko siku hizi ama vile tumeizi kuangalia tukaona ndipo kunakuwa. Ukiangalia uone familia ya mtu mmoja huwa anapata watoto wangapi? Anapata watoto watano. Na kabla ya kuja kuretire unakuta kuna jeshi ya mtu tano inatafuta kazi. Na tunaona Kenya bado challenges zinaendelea kuongezeka. Kama ni viganda zile zinatengenezanga vitu ama makampuni, kuliko waongezeke iongezeke zinapungua. Sasa mko na plani gani ama mtatutengenezea namna gani? Mtuambie ni kuongezea, mtaongezea ndio sisi tuweze kutafuta kazi pale, sababu ukiangalia ule jamaa wakati anakuja kuretire kuna kuanga na watu watano wanataka nini? Wanataka kazi. Na mkiangalia Kenya kama ni hizo kampuni ni kufungwa zinafungwa kuliko siongezeke. Hebu hakikishia youth wale watu watano watakuwa wanapata kazi na watakuwa wanapata namna gani? Sababu ukisema ni mambo ya biashara, biashara tuko. Yule mzazi anafanya biashara, kwa hivyo kwa biashara tuko. Na wakati anakuja kuretire aje tengeneza nafasi ya kuandika watu watano. Kama ni mwalimu, walimu wako. Wakati anakuja kuretire yeye anaretire kwa kiti moja. Kwa hivyo hata akireplace atareplace mtu mmoja, lakini hao wengine wanne wanabaki wakihangaika. Hebu tuhakikishie ama tuambie ile mpangilio mko nayo sasa kwa hii serikali mnaleta yenye itakuwa manufaa kwetu, ni mipango gani ya kuwa mkiandikiza hawa watu wote?
Kwa mpango for now vile tumechaguliwa kama youth, tunataka hawa vijana, sijui kama ni miaka itapunguza ya retirement. Juu kama ukiangalia place kama UK, unapata mtu ana retire akiwa na hata hajafikisha 40. Yaani alijipanga mapema, ameretire 40, akiwa 40 anaenda kufanya private investment zake. Sasa serikali ikianza kupunguza retirement age, inakuanga saizi ni 60. Ikuja hata 50.
Siku hizi inakuanga ni 55.
Inakuwa kutoka 50 sasa unangoja miaka yako kadhaa, iwekwe hata kama ni 45.
Aha.
Na hiyo kitu iwekwe mpaka kwa wanasiasa wote. Hii maneno ya kuongozwa na watu wako 80 years, na wewe saizi uko 30, saizi niko 30. Huyo mtu anataka kutuongoza akiwa na 80. Atake miaka yake 10, kwa hivyo miaka 10 atakuwa na 90. Mimi nikiwa 30, kwa hivyo miaka 10 nitakuwa 40. Mimi nishatoka youth. Ona sasa hapa hii katikati hii miaka 5 hapa nafaa kuwa nimepata kazi yangu, natafuta retirement yangu. Na huyo mtu wako kule amezeekea kule kwa ofisi. Hao watu wanafaa watoke kwa civil servant wote. Mtu yote amefikisha 50 years, akuwe sasa na prepare aondokee vijana. Vijana wapate kazi.
Tumekuwa na kilio ya vijana. Kuna vijana unasikianga kijana ako na talent, unakuta kijana ako hajaenda tu ile kazi ya umekaniki, hata hajasomea, lakini ametengeneza gari hata kama ni ya mbao. Mwingine ametengeneza stima na tunaenda pale tunashuhudia ati huyu ametengeneza stima na stima inasaidia watu, si ndio? Na hatujaona wale watu wakiwa wanafuatiliwa sana, sababu ukitembea tembea huku ndani kwetu huku utakuta kuna watu wako na talent tofauti tofauti. Unaweza tuambia raundi hii serikali mnakuja kuunda kwa raundi hii tutaunda pamoja, itakuwa ikizingatia hao watu ama bado tuendelee kusubiri?
Kenye tutafanya na tutasukuma sana. Watu unachiki wao watu kuna watu wanakuwa na idea. Mtu ako na idea, hata kuna kijana mmoja alikuwa Nyeri, akaanza kutengeneza simu. Ndio kijana hata siku hizi hajulikanagi kwenye alienda. Na machaja. Alikuwa anatengeneza hizi charger huku Kenya, hakuna kuimport kutoka China. Inafaa iandikwe made in Kenya. Sasa huyo mtu kama huyo kijana anafaa serikali inashika huyo kijana. Juu kijana anaweza employ watu wa area yao, watu kama hata 100, 100. Juu kutakuwa na watu wa marketing, kutakuwa na watu wa online, kuna watu wa assembly, wa nini nini. Serikali inafaa ishike hawa watu. Yaani na ile passion, si ati kuanza kumwambia ati unamuitisha tax ya Kenya bati barua, na hizo sasa unampandishia, atakufa moyo. Hiyo story iende country ingine. Lakini sasa tunaomba sasa serikali before hii mwaka iishe, juu kulingana venye nimeona ni kama mkubwa wetu sasa anataka kudeal na vijana.
Aweze kuempower watu wako na talent. Unajua kuna watu wako na ile idea. Ako na idea yani anaileta hivi kwa table, anaona hata kama ni gari anaiassemble ikiwa mzima, lakini hana resources.
Kuna hiyo mpango ama kuna matarajio ama imewekelewa?
Mpango iko, Imekuwa kenye inakuanga ni ku implement mpaka ipushiwe. Hiyo mpaka ipushiwe.
Na sasa kama Bwana Stanley, mmekuwa na nilivyokuambia awali, mko karibu kutoka kwenye kutoka kwenye in the governance. Kwa hivyo wewe unasema kwa mwaka mmoja mmekuwa hapo kwa miaka karibu 4 na mjaweza kufuatilia mambo kama hayo yenye unasema mtoto kama huyu afanyiwe hivi. Mbona mnataka kutumia dakika ya mwisho kukimbilia mambo kama haya?
Si dakika ya mwisho. Yes, nasema maybe penye yako maybe alisaidika kiplani na sisi hatujui. Wajua sasa shida ya watu sisi kama Wakenya, utaanzisha idea lakini mtu mwingine anakuja ananunua idea yako. Unaiuza peni. Unauza hasara. Kama venye hii kampuni yetu hapa Kifagio Media venye tumehostiwa leo. Kuna mtu anaweza kuja mwambie unafanya kazi mzuri, sasa hiyo kampuni utaniuzia aje? Kumbe ana kill dream yako. Unafaa dream higher. Higher, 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 higher. Hiyo shida haijaanza saa hizi ati kwa hii serikali, imekuwa hiyo shida kutoka zamani sana.
Na shida yetu si ati kama imekuwa haijakuwa. Tumekuwa tukipiga kura tukiwa na tukiamini kwamba nyinyi ndio mtatatua shida zetu. Kwa hivyo mkishinda mkisema ama mkishinda mkisema kwamba tumekuwa na hii shida kutoka awali, kama mjaweza kutatua, mbona mnataka kupewa another opportunity ili eti muweze kutatua shida ambayo mmekuwa hapo na mjaweza kutatua?
Mambo ya kutatua maybe imefanyika na maybe si wote wamesaidika. Unajua ndio hapo ndio kuna kuanga na shida. Unaweza kuwa tumesaidia watu wenye si wote, unajua huwezi saidia watu wote at once. You have to be given time. Huwezi kuwa ati unasaidia watu wote, hamwezi saidika nyinyi wote. Hata saa hizi penye tuko hapa, hatuko value yako, value yako, value yake na value yangu ni tofauti.
Okay. Tuende katika mikakati ya National ID ambayo tumekuwa tukiona vijana kwamba wanaambiwa walipe ili wapate National ID, na hapo awali ukumbuke ilikuwa ID ilikuwa for free of charge. But saizi unajua kupata kazi katika nchi yetu lazima ukuwe na ID. Mambo yao vipi?
ID kulipa ilitolewa. Lakini sidhani kama kuna mtu anafaa alipia ID for now. ID, story ya ID, hiyo story ilifungwa, story ya kulipia ID ilikatazwa. Ikakuwa gazetted. It was a proposal. Ndio proposal ilienda ikaangushwa.
Okay.
Lakini kwa ID, mtu akichukua ID, ID yake ichunge sana. Hiyo ndio itafanya uchague mtu mwenye unataka. Kiongozi ndio inafanya uchague kiongozi. Na ID pia ni kama nini? Ndio maana inaitwa identity card. Hiyo ndio inakujulia hata ukishikwa na polisi lazima ukuwe na nini? Na ID.
Na identity card.
Bila ID huwezi enda mbali.
Kuna mikakati ingine ambayo mmeweka ya kusaidia vijana?
Kuchukua ID.
Isipokuwa hapana, isipokuwa Nyota Fund ambayo umekuwa ukiongelelea, mikakati gani ingine mmeweka nyinyi kama serikali ama nyinyi kama chama cha UDA ya kusaidia vijana?
Iko empowerment ni mingi sana.
Unaweza tutajia baadhi?
Baadhi. Empowerment kama last year kuna groups mingi sana. Shida ya kwanza, acha kwanza niongee shida moja hapo. Shida moja ya vijana hawataki kushikana. Hawataki kushikana vijana 10. Wajua huwezi saidika peke yako. Hiyo ndio shida ya serikali kwanza. Acha kwanza tuongelee hapo. Serikali huwezi saidika peke yako. Better mkiwa watu 10 mregister group yenyu, mko na certificate yenyu. Hiyo hata itakuwa much easier kutrace kuliko kuweza kutrace mtu mmoja. Unapata vijana wameshikana watu 10, wanaamua leo tunaweza fungua, tunaweza anzisha story ya farming kama hapa Kiambu kwetu. Hapa Kiambu kwetu watu wengi wamefaidika na hii story ya empowerment ya nguruwe from our governor. Amepea watu wengi sana nguruwe sana. Vijana wengi wamepata pesa hiyo last year, wako na pesa zao. Na wamama wamesaidika wakapewa makuku. Wako na kuku mingi sana. Kwanza kijiji yetu walifaidika sana.
Niko na swali moja nikitaka kuuliza tukimalizia malizia. Tunaona kipindi bado yetu inasonga mzuri na inaendelea vilivyo. Niko na ufahamu wa kuelewa iti wewe sasa kama kiongozi wetu umesoma katiba kabisa ya serikali. Kwa hivyo hakuna swali hatuwezi kukuuliza hapa yenye itasimamia serikali ama mambo yenye mtakuwa mkitufanyia kwa serikali, si ndio kweli? Nikitaka kukuuliza hii swali nikisimamia pande ya youth. Kwa wale watu nilikwambia watu wako na vipawa, nikitaka utufafanulie tu kiukaribu tuweze kuelewa kidogo. Hao watu wako na vipawa, ni kwa nini huwa succeed kufanya zile vitu ambaye wao wenyewe wako na uwezo wa kuzifanya? Kwa nini huwa wanasimwa? Ama kwa nini huwa wawekwi nguvu? Na serikali imekuwa na umesema huwa wanahitaji nini? Kuwaongeza nguvu, si ndio? Ni kwa nini huwa hawaongezwi nguvu? Juu sasa mimi nakuuliza kama wewe ndiye kiongozi wa pande ya serikali hapa tuko.
Hapa tu.
Wewe ndiye serikali sasa. Unaona kama ni nini?
Shida moja kwanza, sisi kama vijana kuna kitu inaitangwa advocacy hatujuangi. Kuna mahali, kuna pathway kwa serikali. Tuko na serikali ngapi?
Mbili.
Mbili.
Kuna national government na county government. One thing lazima uelewe, hizo serikali mbili ni gani inaweza kusaidia pande hii na ni gani inaweza kusaidia pande hii. Tumeshikana mpaka hapo? Ndio uelewe hizo vitu. Kama uelewi, tutafute watu kama sisi wenye tumesoma katiba vizuri, anaelewa story ya devolution. Na penye mtu wa chini anaweza saidika ni kwa devolution, kwa county government, achana national government. Kwa county government iko wapi?
Kwa chini.
Iko hapa chini. Kikuja kaa kwetu, uko na vipawa, uko na talent in the way, na mmeshikana kama hiyo group. Kama saa hizi najua mheshimiwa wetu Eric amesaidia vijana kadhaa. Ndio aliwaambia ni aje, hata alikuwa anaambia ni aje, mko watu 10, hata msiregister group, mimi nawaregisteria personally. Yeye mwenyewe kwa pesa yake ndio anataka msaidika kama group. Mkiwa na hiyo cheti ataweza kupelekea His Excellency huko governor, ni aje, kuna vijana hawa wako huku Uthiru, wako na wanataka gari ya kuokota takataka. For example, tuongelee hiyo. Atajaribu kupush venye wataweza kupata hiyo gari kutoka kwa county government, ndio sasa vijana wakuwe empowered. Umeshika? Lazima kukuwe na pathway na vijana waitikie kushikana, wa register group, kama ni bodaboda, kama hizo bodaboda last year zilipeanwa na His Excellency yuko State House, walikuwa wanapewa groups. Sikia group inapewa bodaboda tano, nyinyi watano mnajua hizo bodaboda tano zinakuwa tumeandikwa. Round this tutapea nani? Hii mwezi ni utakuwa ukienda nayo, hii mwezi ni utakuwa ukienda nayo, hii mwezi ni utakuwa ukienda nayo. Yaani mnakuta tu hiyo pesa ina circulate, nyinyi mna save, mnaenda mnanunua ingine. Si mtu mmeandika mtu mwingine, yenye ulikuwa umeandikwa nayo wewe mwenyewe anaandika mtu mwingine, yenye imepewa na serikali zitakuwa yako na unaandika mtu mwingine. Watu waitikie kushikana juu umoja ni nini?
Moja ni nguvu. Na enyewe unatupeleka mzuri sana na tunasikia tuko kwa serikali ndani. Na raundi hii tunaona tunajua tunaelekea wakati wa uchaguzi.
Ule uchaguzi.
Na sasa ni nyinyi mmechaguliwa kama majenerali wale watakuwa wakituambia pande hii mkipitisha hapa ujue tutafurugana na pande ile. Kabla security yenyewe ya askari waingilie hapa, viongozi wetu ndio wanatukwanga wametuelekeza, ndio tusije tukafikia wakati wa kupata tuko kwenye furugu. Mko na mpango gani sana sana hapa sasa kwako Kabete ya kuzuia zile vurugu tunaonanga, mara kurushana mawe, mara mwingine ameenda anasema kuna wengine walikuwa wanaibia watu pale, mara usiku tunasikia kelele,
Mara vitu za watu zinabomolewa.
mara manyumba za watu zinabomolewa, lakini ukichunguza tunasema ati siasa ndio inaleta hii mambo yote. Tunajua hapa tuko na serikali na tumesema kabla tufikie kwa vurugu, viongozi wetu wanakuanga wametupeleka mpaka tukafika pale kwa vurugu. Mko na mpango gani wa kuzuia tusije tukapatwa na hizi mavurugu zinakujanga wakati wa siasa?
Sana sana hizo vurugu wanasiasa wengi wanatumianga vijana, na hiyo ni ukweli. Na wewe kijana usitikie kutumika. Kwa nini itikie kutumika? Juu hakuna haja unilipe 1,000 Nene nilirusha mawe pale kwa mkutano, unajua mawe hiyo nikishikwa, nikirusha, wewe askari hawezi atakupiga risasi. Ama urushie askari mawe, yeye anakupiga risasi hapo. Hiyo ni self defense. Sasa vijana wanafaa itikie history ya kutumiwa kaa goons, political goons, ndio wengi sana. Kuna watu wengi hao sana wanatumia vijana sana. Hata ulijiona pale Nairobi venye walikuwa wanafanyiwa. Watu waache kutumika na wanasiasa. Siasa ambayo unamwambia ni hivyo, tunaenda na wewe huku wa front line. Tukipigwa mawe ndio utakuwa wa kwanza hapa. Ndio usikuja na bodyguard wako, kuja peke yako, utuongoze venye unataka tufanye. Hiyo siasa si poa sana. Watu wengi wamekufia kwa hiyo vitu.
Hiyo ni mzuri. Na tukimalizia malizia, Dorcas aseme kitu, alafu hapatie pia msikilizaji wetu mwenye aliweza kuhudhuria hapa kikao ya leo, na ataweza kuuliza swali akiwa hapa kwa hapa, baba tu baba, ndio na yeye at least asikie ameridhika na amesikia akiwa kwa nyumba ya Kifagio Media na hii kipindi halikuwa sawa. Dorcas, sema kitu alafu mpatie nafasi.
Nitakuuliza sasa kwa ufupi uelezee sera gani mpya mko nazo ambazo mtakuja sasa kuuza ili wananchi wakubaliane nanyi, kwa sababu mjue mlipewa opportunity mara ya kwanza mkashindwa, na sasa mnataka another opportunity. Ni sera gani mko nazo mpya kabisa za kusaidia wananchi?
Sera for the next 2 years yenye sasa tuko bado mwaka ni mpya. Kwanza ni implement zenye tulikuwa tumeahidi wananchi. To make sure hata kama si zote zitakuwa implemented, at least 70% will be done by the end of the next financial year. Zikuwa zote zimeisha. Ndio sasa kama ni story ya barabara zikuwa zimeisha. Kama ni story za mahospitali hizo zingine zinajengwa zikuwa zimekuwa ziko story za mabima, yani iko imenyooshwa. Ndio tukikuja kwa hiyo time ya uchaguzi, at least hata kama hatujafanya kila kitu, 70% ndio hatuwezi fanya kila kitu, iko imeimplementiwa.
70% ndio mtakuwa mmetimiza na mnabakisha 30%.
Juu kazi ishangi.
Haya. Tutapea mgeni wetu pia wakati huu aweze kueleza jinsi anavyofikiria.
Okay, asante sana. Nimefurahia kwa jinsi tumechambua leo siasa ya Kenya. Na kwa kweli siasa ya Kenya naweza sema tuko sawa kwa sababu siasa, yani serikali bila upinzani si serikali tena.
Si serikali.
Na kwa kweli Kenya tuko na upinzani na iko na nguvu. Na hata kwa maisha yako saizi ukitaka kuendelea lazima upate maadui nje.
Naam.
Ndio mi nasema kwa saizi serikali tunajaribu kung'ang'ana tufanye kazi vile tuliahidi wananchi. Kwa kuwa tulitoa agendas mingi, sera mingi tuliwauzia kama serikali na bado hatujatimiza. Kwa kweli saizi hata kama mtoto mdogo amezaliwa, hawezi akazaliwa leo akala leo tu, ukamlisha leo akakula ugali.
Naam.
Hivyo ndio sisi pia tuko kama serikali, tunajaribu kila mara tunapanda sera zenu zenye tuliwapea, tunajaribu kuzipanga, na ndio maana bado tunaomba kiti, bado tunaomba tu mtupigie kura. The next term tuko sure zote zenye tuliwaahidi zote zitakuwa sawa.
Asante sana Annington, na tunashukuru kwa vile mliweza kututembelea nyinyi wote ndio tuweze kuchambua uchambuzi wa taarifa za ulimwengu, na saa hii tumesema uchambuzi ni wa siasa, si ndio? Hiyo ndio kipao yetu mbele. Tunaweza saa hii kupatia nafasi at least uweze kuambia gavana kitu, sababu ya ile mambo ilitokelezea huko Nairobi uliona, na tuliona gavana wetu akiwa amehuzunika, sababu siku zote ukiguzwa
Anatuguza sisi wote.
nama kwa hakika uchungu ni wa wanakapete. Kuacha hivyo ni yeye ameguswa pale, wenda akasema pande nyingine niliguswa, kwa hivi nipatieni muda kwanza hata mimi niweze kutengeneza vitu zangu mzuri, ama niweze kuweka vitu zangu mzuri, Na hiyo wakati unjua atakuwa amekwama kidogo kutufanyia kazi. Kwa hivi nafikiri wakati yule ndiye kiongozi wetu hakiguswa, tuko na nafasi ya kumtetea, ndio na yeye aweze kututetea pia. Kwa hivi si jambo njema kumwachilia wakati anahuzunika. Akigonjeka, hata sisi tuko pati yake, tunasikia uchungu hata kama sio sisi tumegonjeka. Na tunajua tu mzuri sana ile maneno ilifanyika pale, yes, ni kazi yake binafsi, lakini hata ikiwa kazi yake binafsi, jua venye inatingiza akili yake, hivyo ndivyo nazo ile akili ndio inafikirianga kutufanyia kazi. Kwa hivyo ikitingika, kazi inaendelea kweli. Kwa hivyo ungemwambia namna gani? Juu mimi nimechukua nafasi ya kumwambia pole sana, tuko pamoja na wewe.
Kwa bwana Daktari Wamatangi, tunajua kwanza ni mkaazi wetu, amezaliwa hapa kwetu Kabete.
Ni ukweli.
Tuko privilege hivyo, amezaliwa hapa kwetu Kabete. Na si mara ya kwanza hadi hapa kwake Kabete, hapa Kifiko, amekutwa mpaka kwake kwa nyumba, na si mara ya kwanza, si mara ya pili. Sasa hao juu sasa venye inaonekana ni wanasiasa wanafanya hiyo maneno, au political goons ndio wanaharibu hii nchi. Na sana sana wanataka Kiambu, na Kiambu so far for the past 10 years hatujai kuwa na governor ameanza kufanya kazi kama Wamatangi within 3 years. Kenya ameaccomplish, hata governor wenye wamekuwa mbele watatu hakuna kitu wamefanya. Hawakufanya kitu juu ya wanasiasa wenye walikuwa wanaharibu Kiambu hiyo time. Waliharibu time ya Kabogo, wakaharibu time ya Waititu, tukakuja Nyoro, sasa tuko na governor Wamatangi. Pole kwake, lakini tunajua sisi kama county hatubabaishi na hao watu, tunang'ang'ana nao na wanakutishia maisha. Next year tupatane kwa ballot mwenye anataka kiti. Na pole sana kwa familia yake, juu gari na watu nyote gari zao ziliharibiwa hapo. Juu kulingana venye alielezea, watu wanakuja wanalalisha gari zao hapo parking, watu wanaenda, mtu anaenda kwa nyumba. Watu wengi waliumia sana, lakini pole kwake. Unajua atasimama imara, Mungu atamtetea. Naendelea na kazi yenye ameanza. Kama yeye naona next month anaanza program ya street lighting Kiambu mzima, 12,000 street lights zinaanza next month kuwekwa Kiambu mzima. Bado kazi anaendelea hata kama alisema program yake ya county haitakuwa disrupted na hao watu wachache. Lazima kazi iendelee.
Kwa hivi tunachukua nafasi kumwambia pole sana, na tuko pamoja na wewe.
Pole sana,
Wakati wa huzuni tunalia pamoja, na wakati wa furaha pia tutafurahia pamoja.
tutakuwa pamoja.
Na 2027 utatupea mwelekeo, na ukitupea mwelekeo sisi ni wako daima, na tuko na wewe na tutaendelea kuwa na wewe.
Atatupea mwelekeo ni wapi kama county.
Asante sana. Na wakati huu ni wakati mzuri sana, wakati ambaye hatuwezi tukasahau kabisa viongozi wetu. Viongozi wetu wenye wamekuwa wakituongoza vilivyo venye sisi tungitaka, hata kama sio 100%, tunajua 100% ni kazi kubwa, lakini yenye kazi umetufanyia tumeiona inastahili. Pale hujamalizia, tuko na nafasi ya kukuambia tena tuendelee, ndio umalizie hiyo kazi. Kwa hivi sisi ni wenyu na nyinyi ni wetu. Kwa hiyo tuchukue hii nafasi kuambia Bwana Eric, MCA wetu Kabete, asante sana. Hatuwezi tukasahau pia na MP wetu wa Masukuru. Tumeona akifanya mambo mazuri, tumeona akisukuma mpaka tunajengewa soko pale Uthiru. Tumeona mambo mazuri, tuseme hivyo. Ile hatuwezi pia tangaza moja moja hapa Uthiru. Kwa hiyo tuchukue nafasi ya kukuambia asante sana. Kazi ambayo unayofanya ni kazi inatufurahisha sisi. Wakati tunakuja tena tutakwambia pale hujamalizia, endelea kumalizia. Kwa hivi siku zote sisi ni wenyu na nyinyi ni wetu. Hii nafasi kwaja nyinyi wote tuambie asanti kwa ile kazi mmekuwa mkitufanyia na ambalo tunatumai mtaendelea kutufanyia. Na kila mtu asalimie MCA wake, asalimie kiongozi mwenye amekuwa akitambua kwa kaunti yake, kiongozi mwenye amekuwa akimuongoza. Ni wakati wa salamu. Dorcas, salimia wako wewe.
Nitaanzia na kusalimia wa huko hapa kwetu ambaye ni Eric, nampa pongezi na namwambia asante sana.
Kwa leadership yote ya Kiambu, tunaanzia na Daktari Wamatangi, tunakuja na our MP Honorable Wamacukuru kwa ile kazi nzuri amefanya. Hata tunaomba barabara zilizobakisha zile za national wamalize zote. Tunakuja kwa Bwana Eric, endelee kurepresent wana Uthiru kwa njia ile inafaa na ile njia tunataka kuona mbele. Uthiru, Uthiru we want. And Uthiru for a change. Asante sana na Mungu awabariki.
Na tuko na yeye tena.
Tuko na yeye, tuko nyuma yako.
Ama ulichange? Kama ulichange wewe tuambie Eric.
Tupe njia.
Tupe njia. Kazi ni kusonga. Tumekwambia sisi ni wako na wewe ni wetu. Kwa hivyo ukituelekeza si tunasonga.
Sisi tuko nyuma yako.
Na tuko pamoja. Siku ingine.